Lakini niseme hayo, kwa kweli tunamzika mtu ambaye amefanyia Tanzania mambo mengi mazuri. Hakuyamaliza yote, lakini amefanya kwa wakati wake, amemaliza safari yake salama kwenye urais na amemaliza safari yake duniani salama, kwa sababu baada ya hapo ameshughulika na mambo mengi ya hasa nje ya nchi na amefanya vizuri, ameacha sifa na ameacha jina la Tanzania likiwa jina linalotukuka sana, na sisi wengine tumeambulia humo na kunufaika na sifa alizotuachia. Kwa hiyo Tanzania, tumkumbuke kiongozi wetu, amefanya mengi mazuri kwa niaba yetu, kwa maslahi yetu. Hakuyamaliza yote, yaliyobakia ni ya wale viongozi wanaofuatia. Mimi nimefanya upande wangu, yaliyobakia tumwachia Magufuli, naye atafanya, ataendelea mbele ya safari.
Kwa hiyo Mzee Mkapa alipenda kwao. Tujifunze kwa upendo mkubwa ambao ameuonyesha kwa wananchi wake. Kwa hiyo nawapongeza sana wananchi wa kijiji hiki cha Lupaso na wilaya hii ya Masasi, kwa sababu katika kijiji hiki pamezaliwa mtu aliyekuwa mzalendo na aliyeipenda nchi yake, aliyeishi maisha ya upendo wa kweli, na kwenye hili ametuachia funzo kubwa. Ndugu zangu waombolezaji, mimi sina mengi zaidi, nimeshawashukuru sana. Tuendelee kumwombea Mama Mkapa pamoja na familia, wakaendelee kuishi kwa upendo, wakaendelee kumtanguliza Mungu, kwa sababu tulizo kubwa kwa maisha yao ni Mungu. Ndugu zangu waombolezaji, kwa mara nyingine ninawashukuru na Mungu atujalie sana. Sasa tuko tayari kwa hatua zingine ambazo zimepangwa ili tumalize hii kazi, mzee wetu akapumzike kwa amani. Asanteni sana. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Kwa hiyo Mzee Mkapa alipenda kwao. Tujifunze kwa upendo mkubwa ambao ameuonyesha kwa wananchi wake. Kwa hiyo nawapongeza sana wananchi wa kijiji hiki cha Lupaso na wilaya hii ya Masasi, kwa sababu katika kijiji hiki pamezaliwa mtu aliyekuwa mzalendo na aliyeipenda nchi yake, aliyeishi maisha ya upendo wa kweli, na kwenye hili ametuachia funzo kubwa. Ndugu zangu waombolezaji, mimi sina mengi zaidi, nimeshawashukuru sana. Tuendelee kumwombea Mama Mkapa pamoja na familia, wakaendelee kuishi kwa upendo, wakaendelee kumtanguliza Mungu, kwa sababu tulizo kubwa kwa maisha yao ni Mungu. Ndugu zangu waombolezaji, kwa mara nyingine ninawashukuru na Mungu atujalie sana. Sasa tuko tayari kwa hatua zingine ambazo zimepangwa ili tumalize hii kazi, mzee wetu akapumzike kwa amani. Asanteni sana. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana.